Walemavu ni miongoni mwa makundi yanayokutana na vitendo vya ubaguzi na dhihaka kutoka kwa baadhi ya jamii inayowazunguka, hali inayopelekea kujihisi vibaya. Jijini Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, ninakutana na Jetus Pesa Tatu. Yeye ni mlemavu wa miguu yote miwili ambaye hutembea kwa usaidizi wa magongo.
Wengi wanakuambia kwamba unakuta mtu anapita, yule si ni kilema tu yule, kwani hata uta nanili nini? Wale vilema wamezoea kuombaomba, unaona? Yaani ina maana hata kama akimkuta sehemu au ameingia sehemu labda kuhitaji huduma fulani, utasikia we mlemavu kaa pembeni kwanza, mpishe kwanza huyu. Unaona? Mwingine anawahi kupata huduma, yeye bado anakalishwa pembeni. Vitu kama hivyo vipo vinatokea sana.
Kwa maneno kama hayo yamekuwa yakiwaumiza vipi nyie watu ambao mna ulemavu wa viungo?
Yaani kwa maneno kama haya kiukweli unakuta kwa mtu ambaye wa haraka haraka niseme kwamba mwenye moyo mdogo huwa anavunjika moyo. Yaani inampelekea kwamba anakata tamaa. Inafikia tu hata ile kusema kwamba sasa na mimi nitoke niende nikachangamane na watu wengine. Akifikiria ile kauli moja kwa moja anasema hapana.
Je, sheria inataja chochote kwa mtu anayebaguliwa na wenzake? Neema Julius ni mtaalamu wa sheria kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino Sauti Mwanza.
Katika sheria zetu za Tanzania ni kosa kabisa kumnyanyapaa mlemavu, kwa sababu mwanadamu yoyote yule amezaliwa na haki, na ile haki haipaswi kuwa discriminated kwa namna yoyote ile.
Gertrudes anasema kuwa hata katika masuala ya ndoa na mahusiano wamekuwa wakitengwa.
Ubaguzi pia tunaona hata katika sehemu pia za mambo ya ndoa, unakuta pia yani katika mahusiano ukimkuta labda binti labda ni mlemavu, unakuta anapata changamoto fulani, yani zile za kusema kwamba aingie kwenye mahusiano na mtu au aingie kwenye ndoa na mtu, unakuta kwamba familia ya upande mmoja inaweza ikapinga. Utaenda kuolewaje na mtu kama huyo? Unaona? Hafai. Atakusaidia nini? Ni mzigo. Unaona? Yaani inafikia hatua mpaka mtu anamuita mtu mwenye ulemavu kwamba ni mzigo.
Chama cha walemavu mkoa wa Mwanza CHAWATA wanakiri kuwepo kwa visa hivyo, kama anavyoeleza mwenyekiti msaidizi wa chama hicho Lucia Filipo.
Vipo hivyo visa, mfano mtu mwenye ulemavu anapoomba uongozi, hata mtaani, hata kijijini, anaomba uongozi, anasema huyo naye atatufanyia nini? Eh? Kwanza akihitajika kwenda tu kwenye kikao mpaka aanze kutafuta msaada, atatuambia nini huyu mtu? Mara nyingi tunakosa nafasi za uongozi hata vijijini, hata mitaani kwa sababu ya hali hiyo. Kwa sababu hata hoja inapotolewa na mtu mwenye ulemavu inaonekana kama yote yaani haistahili.
Lakini sheria ya Tanzania inazungumzia nini juu ya swala la ubaguzi?
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 13 ibara ndogo ya 4 inasema hivi: no person shall be discriminated in any situation. Then mtu atakayefanya hicho kitu atakuwa punishable. Then hiyo hiyo anda hapo hapo kwenye constitution ibara ya 12(1) imesema hivi: all human beings are born free and equal. Sasa ukiangalia hizi ibara zote zimemzungumzia mtu yoyote wa design yoyote, awe mlemavu au si mlemavu, lazima awe protected na hii sheria yetu mama. Then kuna sheria ambayo iko specific kwa watu ambao ni disabled. Then hiyo sheria inaitwa Person with Disability Act. Hiyo ni sheria namba 9 ya 2010 ambayo ni section 6, tunaweza tukaita kifungu cha 6 A. Imesema hivi: all person with a disability are equal and should not be discriminated in any form. Kwamba mlemavu wa aina yoyote lazima awe na haki na ile haki lazima iwe protected na asiwe anakuwa discriminated, ananyanyapaliwa na aina yoyote au jamii yoyote, iwe ni kazini au wapi.